Ya wananchi hasa wazee na wajane wanaonufaika na mpango wa awamu ya tatu wa maendeleo ya jamii TASAF katika manispaa ya Kigoma Ujiji wamepongeza serikali kwa kuanzisha mpango huo, kwani umekuwa ni mkombozi kwao kiuchumi na kijamii. Wakizungumza katika mahojiano, wameutaja mpango huo wa kunusuru kaya maskini kuwa umewezesha kupata kipato cha kusomesha watoto wao, kulipia ada za shule, kununua mahitaji ya wanafunzi, chakula na upatikanaji wa huduma ya afya kupitia mfuko wa afya jamii CHF bila usumbufu wowote, tofauti na hapo awali. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Mafunzo.
44, 46, 48. Hizi hapa 48 bi mkubwa.
Licha ya baadhi ya wanufaika kuanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji mali ikiwamo miradi ya ufumaji mashuka, baadhi ya wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini wanakiri kuwa umekuwa ni mkombozi kwao kiuchumi na kijamii.
Sina mke, zinanisaidia kununua sabuni, mafuta ya taa, we bwana, zinanisaidia kwenda sokoni kununua tatu dagaa hivi ni na mtoto huyu mmoja, zinanisaidia kumlipia karo ya shule na kula. Shukuru sana hivi. Naona watu wote wako hapa sasa, waona hivi wanapigwa na jua ili kupata hata kidogo, naona basi hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu mpaka sisi kwetu.
Nisaidia nanunua vidonge, vidonge vyenyewe naongezea hapa, napata 20,000, naongeza za kwangu saa nyingine 30, ndio napata vidonge vya kudumu mwezi mzima nakula. Naomba sasa itusaidie sisi hasa wazee tusiojiweza. Tena ombi lingine nasema nipeleke hata nje nikatibiwe.
Nunua madaftari, kalamu na uniform. Wanaenda safi tu, kila watoto wangu wana uniform sare aina mbili. Kwa hiyo Alhamisi wanabadilisha, Jumatatu wanabadilisha. Nimenunua viatu na socks, wanaenda safi shuleni. Kwa kweli namshukuru Mungu, TASAF imenisaidia.
Kazi za kuwapa wasaidizi wanaonisaidia kulima. Kwa hivi sasa nimeshakuwa mzee, nalima mahindi, michikichi, migomba, miwa. Hivyo ni vitu vinavyonisaidia maisha ya hivi sasa ninayo.
Lakini wanawageukia baadhi ya wanasiasa ambao kwa njia moja ama nyingine wamekuwa na mtazamo tofauti dhidi ya mpango huo.
Serikali inatuthamini, lakini tena vunja huyo kwa kweli bwana huyo hafai, kwa kweli hafai.
Kwa upande wake, mshauri wa TASAF katika wilaya ya Kigoma, David Mzirai, kwa nyakati tofauti amekuwa akitoa ufafanuzi kwa wananchi kuhusu utekelezaji wa awamu ya tatu ya TASAF.
Fedha hizi ni fedha halali za serikali ambazo serikali imezileta kwa ajili ya kupunguza umaskini uliokithiri kutoka kwenye hizi kaya ambazo zimetambulika. Hizi fedha sio kwa ajili ya kuchukua majukumu ya hizi familia. Fedha hizi ni kwa ajili ya kusaidia pale mahali familia inaposhindwa, ndio inasaidia kama kusupport.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.